Ati nasikia kuna wengine watu matapeli wanaanza kusema ati nimeanza siasa. Nimeanza siasa gani? Hii kazi ya stima ni ya siasa ama ni mambo yenu? Mambo ya barabara ni mambo yenu ama ni mambo ya siasa? Mambo ya aggregation hapa ya vijana hawa wapate kazi ni mambo ya siasa ama ni mambo ya maendeleo? Hawa watu wangoje, maneno bado. Mambo ni mbichi, mambo bado. Wangoje ama namna gani? Tuko pamoja jameni? Wangoje kwanza, wacha tupangane na maendeleo. Kuna siku siasa itafika na tutajua vile tutafanya, ama namna gani? Watu wa hapa Nambale tumekubaliana? Mnasema tuungane ama mnasema tutengane? Mimi nimeamua ya kwamba tutatengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote bila ya kujali nani amepiga kura upande gani, bila ya kujali nani wa mrengo gani, bila ya kujali nani wa chama gani, kwa sababu sote ni ndugu moja. Sisi wote ni watu wa nchi moja. Sisi wote kwa mapenzi ya Mungu ni Wakenya, na hakuna mmoja mkubwa kuliko mwenzake ama wa maana kuliko mwenzake. Sisi wote ni ndugu moja. Na wauliza watu wa Nambale na Busia, jameni, mkubali tushirikiane, tufanye kazi pamoja, ndio tupeleke Kenya yetu mbele. Mumekubali tuungane? Mmekubali tuungane? Si mnajua mimi nilishindana na baba? Si nilishindana na Tinga? Si nilishindana na Mheshimiwa Raila Odinga? Lakini leo si mimi ndio namuunga mkono na mstari ya kwanza apate cheo ya African Union Commission? Ni kwa sababu siasa ya Kenya si uadui. Siasa ya Kenya ni mashindano, lakini baada ya hiyo tunaungana kwa sababu ya umoja wa taifa letu la Kenya, tukijua ya kwanza ya kwamba Raila Odinga akiwa kiongozi wa Afrika, hata na sisi Kenya tutafaidika kwa sababu ni mmoja wetu. Ama mnasemaje watu wa Nambale? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee?